Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Mpenzi mtazamaji, na kusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lengo la ujumbe huu ni kukuandaa kwa ajili ya safari kutembelea nchi ya Uturuki, nchi ya Israeli, nchi ya Misri na nchi ya Jordani mwezi wa 10 mwaka 2026 kama Bwana Yesu atakuwa ajarudi. Hoja ya msingi, tunakuandaa mapema ili na wewe ujiandae taratibu kukusanya nauli ya kutembelea haya mataifa manne yaliyobeba historia ya Ukristo wetu. Leo nitaongelea historia ya mji wa Uturuki na kanisa la Efeso. Baada ya kanisa kupitia mateso, Mtume Yohana alitoka Israeli akaenda eneo linaitwa Asia Ndogo ama Asia Minor. Ile eneo kwa leo linaitwa Uturuki. Akawa mwanzilishi wa kanisa kule Efeso. Kwa katika wakati ule ameendelea na kazi ya kuhubiri. Kitu kikubwa Yohana alichokifanya, kama maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyokuwa amemwelekeza pale msalabani, aliondoka na Bikira Mariam. Kwa Mariamu akaondoka na Yohana mtume, wakaenda wote wakaweka kambi yao kwenye mlima wa Biribiri. Katika milima ya Biribiri kama unavyoona tunapandisha kwenda milimani sasa, kwenda kuiona nyumba ya Mariam mama yake Yesu, ambaye aliishi katika nchi ya Uturuki kipindi chote cha Yohana Mtakatifu akiwa ni mchungaji wa Efeso. Maeneo haya yapo na yametunzwa. Mpenzi mtazamaji, hii ni nyumba ambayo aliishi Bikira Maria kipindi kile ambacho Bwana Yesu amekufa, alikabidhiwa kwa Yohana Mtakatifu. Kwa wasomaji wa Biblia katika Injili ya Yohana anamwambia mama, mtazame mwanao, na mwana mtazame mama yako. Kwa Yohana alikuwa ndiye mchungaji wa kanisa la Efeso, na eneo hili ni eneo la Efeso, lakini Maria aliishi katika nyumba hii. Kwa nyumba hii imetunzwa mpaka leo ipo, na watu wa mataifa mbalimbali kwa ajili ya historia mbalimbali huwa wanafika mahali hapa. Sifa.
Amen.
Yohana Mtakatifu sura ile ya 19 ule mstari wa 25 hadi ule mstari wa 27. Maandiko matakatifu yanasema, na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye Mariam wa Klopa na Mariam Magdalena. Basi Yesu alipomuona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda sana amesimama karibu, alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu siku ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Kwa hiyo hiki ndiko chanzo kabisa cha Yohana Mtakatifu kumleta Mariam au Bikira Maria kuja naye huku Efeso, ambako yeye ndiye aliyekuwa mchungaji Wa kanisa hili la Efeso. Bwana asifiwe sana. Lakini historia kama historia ya huyu Bikira Maria kuja kuishi humu, ni vizuri kama mwanatheolojia kwamba andiko hili sasa unaliona na hii nyumba ndiyo aliyoishi karne hizo. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Amina. Kwa eneo hili la Efeso limebeba historia kubwa, lakini wakati huduma hiyo inaendelea ndipo ulipofika mwaka ule wa 313. Kwa hapo ninaeleza kwa habari ya Ukristo uliingiaje Uturuki kuenea. Kwa kanisa baada ya kuanza lilipitia mateso makubwa sana. Watu waliteswa kama nilivyosema. Kwa leo ukienda katika nchi ya Uturuki, hasa kwenye eneo hili la Efeso, utakuta kanisa ambalo Mtume Yohana alikuwa analichunga lipo, yamebaki magofu mahali pale. Lakini pale pale Efeso unaweza kuona ile Matendo ya Mitume 19. Wakati Paulo alipokuwa anahubiri Injili, walitaka kumwangamiza kwenye uwanja wa michezo. Ule uwanja wa michezo mpaka leo upo. Watu walipiga kelele zaidi ya masaa mawili, wanamtaja Mungu wao, Mungu wa Efeso anaitwa Artemi, kwamba ndiye Mungu. Hapa tulipo ni eneo la Efeso, na hapa tulipokaa kama Watanzania ambao tumekuja ni kwenye uwanja maalum na maarufu, kwa sababu uwanja huu ni eneo ambalo Mtume Paulo wa Biblia alikaa miaka mitatu, na mahali hapa alikuwa akihubiri Injili, maana yake akiwahubiria watu wa eneo hili. Lilikuwa na mambo mengi ya mchanganyiko wa abudu miungu walikuwepo hapa, lakini kazi kubwa aliifanya Mtume Paulo ya kuwageuza watu kutoka kwenye imani potofu kwenda kwenye imani ya kweli, imani ya Kristo Yesu. Kwa uwanja huu ulitumika kuhubiria, na kama unavyouona ukubwa wake, inasadikika kabisa kwamba watu zaidi ya 20,000 walikuwa wanakaa hapa wakimsikiliza Mtume Paulo akihubiri. Habari njema ilienea na kanisa la Efeso ambalo kipindi hicho sasa linachungwa na Mtakatifu Yohana lilijaa kwa kasi sana. Lakini ni hapa hapa ambako watu wa mji huu walipiga kelele wakimpinga Paulo, wakimuinua Mungu wao Artemi. Na tumepata historia kabisa kwamba mahali hapa ndipo walipomkamata Paulo na kwa lengo la kwenda kumshtaki huko Rumi, kwa sababu utawala ulikuwa ni wa Rumi, kwamba anachafua mji ama analeta imani nyingine, vitu kama hivyo, kutokana na watawala ambao walikuwa wanapata faida kutokana na ibada hizo za miungu. Lakini kwa ufupi ni kwamba hata sisi ambao tunahubiri sasa ni vizuri tukawaza, leo mtu akiwa na watu 200 na kuonekana kwake kabisa haonekani. Mwingine akiwa na watu 2000, 3000 basi anasema ana kanisa kubwa. Mwingine akiwa na watu 5000 kabisa anaweka na mabodyguard wamlinde. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo alihubiri hapa, uwanja huu ulikuwa unafurika na unajaa, na baada aliendelea kuitwa Paulo hata kubadilisha hata jina. Kwa hiyo nafikiri sisi ambao ni wahubiri wa new generation hii ni vizuri tukawa na nidhamu, na kama tunafikiria kwamba tumefanya kazi kubwa, huko mbinguni tutaona aibu. Wako waliofanya kazi na wakamaliza kazi, na huko mbinguni ndio mashahidi wa Injili. Mungu awabariki. Baba, katika damu yako Yesu Kristo, mfalme mwenye nguvu, mahali hapa tuliposimama ni mahali ambapo watumishi wako walisimama wakatangaza habari njema za ufalme.
Yes, Lord.
Na siku ya leo tumesimama katika uwanja huu mkuu kama wanainjili waliotoka Afrika, kama wanainjili tuliotoka Tanzania.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Bwana, ifanyie miguu yetu wepesi katika siku zilizobaki, siku za mwisho, nasi tuhubiri pasipo kuchoka.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Wajaze watu hawa nguvu zako za rohoni, wajaze watu hawa nguvu zako za kiutumishi, wajaze watu hawa uweza wako na mamlaka yako ikawe ndani mwao.
Yes, Lord.
Bwana, hatukuja kupoteza muda, bali tumekuja kutafuta Mungu unayepatikana. Mahali hapo watumishi wako walipaza sauti zao, nasi Mungu umesema tupaze sauti zetu tusiache. Nasi tunaliomba mkono wako wenye nguvu ndani ya Efeso hii, kanisa lako lilokuwepo lipate kuwepo tena, baraka zako zilizokuwepo zipate kuwepo tena. Mkono wako wenye nguvu uliondolewa na ukarejee tena juu ya watu hawa. Bwana, weka kanisa lako tena Efeso. Tumeweka miguu yetu mahali hapa tukilipanda kanisa lako tena. Ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, wote tuseme amen. Amen. Lakini baada ya mbegu hii ya Yohana kueneza kanisa kule Uturuki, ndo baadaye Kaisari mmoja wa Rumi anaitwa Konstantino, ule mwaka wa 313 aliamua kuwa Mkristo. Akamwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia hapo akakomesha mateso ya kanisa. Kwa mateso ya kanisa ya kuua Wakristo yalidumu miaka 213. Kwa miaka 213 Wakristo waliuawa mwaka kwa mwaka. Mpaka mwaka 313 Konstantino anampokea Kristo, anakomesha na akaamua kutangaza kwamba Ukristo ndiyo itakuwa dini ya serikali yake. Lakini Uturuki imebeba vitu vingi. Konstantino alijenga makanisa makubwa. Kuna kanisa tutakwenda kulitembelea linaitwa Hagia Sophia. Leo hii limegeuzwa kuwa msikiti, watu wanaswali. Kuna kanisa linaitwa Hagia Irene. Leo ni msikiti, watu wanaswali. Kuna kanisa kubwa leo linaitwa msikiti wa Buruu. Limegeuzwa kuwa msikiti, lakini ilikuwa ni kanisa. Ndugu mpendwa, rinda sana ulicho nacho. Yesu aliliambia kanisa, msipo simama katika imani yenu, nitakiondoa kinara chenu, hamtakuwepo. Lakini mwezi wa 10 mwaka 2026, kama Bwana hajarudi, tutatembelea maeneo hayo kama nilivyosema kwa gharama ya dola 4,000. Gharama hizi zote zinabeba tiketi ya ndege kwenda na kurudi, zinabeba hoteli kuanzia nyota 4 mpaka nyota 5 tutalala, gharama za usafiri wa ndani katika hizo nchi zote kutoka hapa na pale na kwenda pale, takuwa na basi letu. Kwa hiyo hizi nchi zote 4 ambazo tunazitembelea gharama yake ndiyo hiyo. Kwa hiyo hii ni gharama nafuu, lakini zaidi kikubwa ambacho ninakiamini Mungu atakwenda kutufanyia ni kuweza kuijua historia ya Biblia yetu na historia ya kanisa yetu. Kwa hiyo kuna maeneo kadha wa kadha nitakuwa nayataja kwa series ili uweze kuelewa na uweze kuona umuhimu wa kwenda. Kwa leo nimegusia Efeso. Efeso tutakwenda kuona kanisa la Efeso, tutakwenda kuona nyumba ya Bikira Mariam, tutakwenda kuona alikokuishi kwenye mlima Bilibili, tutaona ile hekalu la Artemi na tutakwenda kuona Artemi na maeneo kadha wa kadha. Kwa mfano, wengi hawajui miungu kama vile Nike. Hii Nike unayoiona imo kwenye viatu ni jina la Mungu yuko Efeso. Kuna haya mambo ya Olimpiki na kadhalika na kadhalika. Zile nchi zilikuwa na miungu mingi, michezo ilianzia kule Athens, huko huko ndo walikuwa wanatawala hao Wagiriki. Kuna vitu kadha wa kadha, tukifika kule tutaeleza. Lakini lengo la kipindi hiki cha dakika chache nilikuwa na kuandaa kwamba kwa historia hii fupi uone umuhimu wa kutembelea Efeso. Wiki ijayo, kipindi kijacho, nitakuletea historia ya pili ya kanisa la Simina. Nikitoka Simina nitaingia Perigamo, nikitoka Perigamo nitaingia Thiatira, kitoka Thiatira nitakuwa na kwenda kila kanisa naeleza kidogo kwa ajili ya kuruhusu mambo mengine. Naamini namba za simu hizo zinazopita unaziona, wasiliana na mratibu wa safari yetu, na pia kama una maswali namba zangu za simu unaziona. Naomba tuendelee kuungana kipindi chetu unachokiona hapo mbeleni. Mungu akubariki. Amen. Omba kwa bidii au omba kwa juhudi. Omba kwa bidii au omba kwa juhudi wakati unapokabiliana na nyakati za hatari. Andiko letu la kusimama nalo ni Matendo ya Mitume sura ya 12. Kongamano letu ni la maombi ya siku 30 kwa ajili ya kuombea taifa letu, na kitu kikubwa ni kongamano ama maombi ya mfinyanzi. Tunataka Mungu afinyange yale mambo ambayo yameharibika ndani ya taifa letu.
Sasa tunamuomba Mungu atufinyangie. Fungua Biblia yako kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Kwa hiyo unayeandika, andika mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 22. Leo ni sehemu ya tatu. Tunakwenda kujifunza juu ya kuomba kwa juhudi ama kuomba kwa bidii wakati unapokabiliana na nyakati za hatari ama nyakati ngumu kwenye maisha yako. Biblia inasema, panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akashikamana na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo, kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifate." Akatoka nje akamfata, wala hakujua kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na alipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, "Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa mikononi mwa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi." Na alipokuwa akifikiria haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana umo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Na alipotambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia, Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu? Lakini yeye akakaza sauti akasema ya kwamba ndivyo ilivyo. Wakasema ni malaika wake. Petro akafululiza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamuona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Mstari wa 18. Hata kulipopambauka, askari wakaingia na fadhaa nyingi, amekuwaje Petro? Na Herode alipotafuta asimuone, aliwauliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akateremka kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko. Mungu alibariki neno lake. Ndugu mpendwa, andika maneno haya: kuomba kwa juhudi wakati unapokabiliana na nyakati za hatari, maana yake ni nini? Kuomba kwa juhudi wakati unapokabiliana na nyakati za hatari, maana yake ni kuomba kwa kumsihi Mungu. Maana yake ni kuomba kwa kumsihi Mungu ukiwa na kiu ya kupokea jibu kwa haraka tena kwa wakati.
Kuomba kwa juhudi wakati unapokabiliana na nyakati za hatari, maana yake ni kuomba kwa kumsihi Mungu huku ukiwa na kiu ya kupokea jibu kwa haraka tena kwa wakati kutoka kwa Mungu. Maombi ya juhudi ni tofauti na maombi ya kawaida. Haya ni maombi ambayo yanatafuta msaada wa kimungu wa kukutoa kwenye hatari unazokabiliana nazo kwa wakati. Haya ni maombi tofauti na maombi ya kawaida. Ni maombi yanayotafuta msaada wa kimungu utakao kutoa kwenye hatari unazokabiliana nazo kwenye maisha yako, kwenye taifa lako, kwenye kazi yako, kwenye familia yako. Unakutana na hatari na mbele yako kuna hatari. Kwa unamuomba Mungu akupe msaada. Kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 16. Esther sura ya 4 unaona maombi ya kutafuta msaada. Mstari wa kwanza hadi ule wa 16 waliomba Wayahudi kutokana na mbiu ya hatari iliyokuwa imepigwa, wakiongozwa na Mordekai na Esther, kutokana na hatari iliyokuwa inawakabili, tena hatari ya kufa. Wakautafuta msaada wa Mungu utakaowatoa kwenye mateso. Wakautafuta msaada wa Mungu utakaowatoa kwenye kifo, kutokana na mbiu ya hatari iliyokuwa imepigwa. Kitabu cha Esther sura ya 3 mstari wa 13. Wayahudi wanakabiliana na tangazo la kifo. Mbele yao kuna mauti imetangazwa. Mbele yao kuna msiba umetangazwa. Mbele yao kuna mabaya yanawajia, wanayaona. Tarehe haijafika, lakini wanaifahamu tarehe imetangazwa kwamba tarehe 13 mwezi wa 12 Wayahudi wote wanapaswa kuangamizwa. Kwa sababu ya tangazo hilo, naomba tulisome Esther 3:13. Ilibidi wafanye maombi ya juhudi yatakayowatoa kwenye mateso. Esther 3:13. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme, kuwaangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha, vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia, siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Nakala ya andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote, wawe tayari siku ile ile. Matarishi wakaondoka wakaenda haraka kwa amri ya mfalme. Kukapigwa mbiu uko Shushani ngomeni. Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa divai, bali mji wa Shushani ukafadhaika. Kwa hapa tunaona tangazo la kifo. Watu hawajafa, lakini mbele yao wanakabiliana na hatari ya kifo. Kwenye jimba ambako Wayahudi walikuwa wanakaa, wakasikia kwamba wanatakiwa kuangamizwa tarehe 13 mwezi wa 12. Kwa jambo la kwanza ambalo tunajifunza, hawakusubiri kufa, waliomba ili wasife. Kuna kupata taarifa ukasubiri ufe, na kuna kuomba ukabatilisha kifo. Kwa leo naposikia kuna watu wanapanga maandamano tarehe 9 mwezi wa 12, soma kwenye mitandao. Hatuwezi kuisubiri hiyo tarehe ili tufe. Tunaomba kubatilisha mabaya yasitupate. Kitabu cha Zaburi ya 33:10-11. Naongea na taifa mimi, naongea na muombaji. Mordekai na wenzake waliomba. Mfalme Ahasuero na Hamani jemedari wao walipanga lazima waangamize. Kwa hawa ambao walikuwa wanakwenda kuangamia walifanya maombi. Kwa maombi ya Esther 4 mstari wa kwanza hadi wa 16 yalitokana na tangazo. Kwa wewe kama mwananchi wa kawaida, wewe kama Mkristo wa kawaida, usisubiri mabaya. Kaa standby ndani ya maombi.
Lakini ukisubiri kuingia ndani ya jeneza unaweza ukaingia. Lakini ukibatilisha mauti na roho za mauti na roho za machafuko na roho za ghasia, Mungu ni mwaminifu, atatusikia tuombapo kwa juhudi. Zaburi ya 33 mstari wa 10 na wa 11. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatengua makusudi ya watu. Shauri la Bwana rasimama milele, na makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Ndugu yangu, tunapomuomba Mungu siku hizi 30 kuanzia tarehe 9 mwezi wa 11 tunakwenda mpaka tarehe 9 mwezi wa 12 kwa ratiba yetu ya maombi, tutakwenda kumwambia Mungu, batilisha mashauri mabaya, mipango mibaya ibatilishwe, inayopangwa na wanadamu dhidi ya wanadamu, inayopangwa kinyume na maisha yetu. Tunamwambia Mungu, sisi ni waja wako, tunaomba ubatilishe shauri baya. Shauri baya lisimee ndani ya taifa letu, kusudi baya lisimee ndani ya taifa letu. Tunamwambia Mungu, ingilia kati. Panahitajika juhudi ya mtu anayejua kuomba aombe. Mordekai na wenzake walipogundua shauri baya lipo, Biblia inasema wakavaa nguo za magunia. Wale waliokuwa na suti wakaacha suti zao, wale waliokuwa na ratiba zao wakabadilisha ratiba zao, wakavaa nguo za magunia, wakalia, wakaomboleza mbele za Bwana. Twende Esta sura ya 4. Esta 4 mstari wa kwanza. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme ali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake iliwasili, palikuwa na msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata wengi wakarara juu ya gunia na majivu. Basi wajakazi wake Esta na wasimamizi wa nyumba wakamjia wakampasha habari. Naye Malkia akahuzunika mno, akapelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumuondolea gunia lake, lakini yeye asikubali. Siku hizi za 30 usikubali kuwa mtu wa kawaida. Hata kama una ratiba nzito, badilisha ratiba yako. Malkia Esta, kwa sababu yeye alikuwa ni mke wa mfalme, yeye kwake haikuwepo hatari. Hatari ilikuwa ni kwa Wayahudi wanaokaa mtaani, wale ambao hawawezi kukimbia wakati wa machafuko. Wale wakavaa magunia wakaanza kulilia nafsi zao wasife. Mtanzania, wakati wa kulia ni sasa. Baba, mama, wakati wa kuomba ni sasa. Biblia inasema ajizania amesimama, aangalie sana asianguke. Hebu tumlilie Mungu wetu siku hizi 30. Tumwambie Bwana, watenda mabaya, wanatafuta kura jamaa zetu, wametuchimbia kaburi kabla hatujafa. Tumwambie Mungu, hatutakufa bali tutaishi. Ninaongea na muombaji ili aombe. Kwa maombi ya juhudi anatafuta msaada. Wakati Mordekai na wenzake wanaomba, Esta anataka kuambia Bwana, msiombe, vaa. Tunapoitisha maombi kwa wengine ni upumbavu. Lakini nataka nikwambie, ijapoonekana sisi ni wajinga katika njia hii, maandiko yanasema hatupotei. Mkristo, usipotambua majira na nyakati, hutajua cha kufanya kwa wakati. Na kwa sababu hujui cha kufanya kwa wakati, utakamatwa ghafla, utaharibikiwa ghafla. Kwa hiyo usipunguze muda wa kuomba kwako. Baba, mama, usipunguze muda wa kuomba. Unapopunguza muda wa kuomba, unapunguza matokeo ya majibu yako kwa wakati. Kwa maombi ya juhudi hakuna po. Ndio maana unaona Mordekai alipelekewa suti ili avue gunia, alikataa. Esta anataka mpunguzie mwendo, Mordekai akasema huu sio wakati wa kuvaa suti. Nataka niongee na wewe mfanya biashara.
Nataka niongee na wewe mkulima, nataka niongee na wewe mfanyakazi. Punguza muda, tenga muda wa kuomba. Nyakati tulizonazo si nzuri sana. Unapoona mambo kama haya yanatokea ndani ya taifa letu, hali ya machafuko inatokea, lazima na wewe ugeuke, uwe na mtazamo wa tofauti. Kama ulikuwa uombi, ongeza muda wa kuomba. Kama ulikuwa ufungi, ongeza muda wa kufunga. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Biblia inasema ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kuwa mwenye haki hakutafanya upate haki mpaka utakapoomba haki. Kuwa mwenye haki hakuna maana kwamba utapata haki mpaka utakapoomba kwa kupandikiza haki kwenye mifumo ya utawala ndani ya nchi, kwenye mifumo ya utawala wa biashara zako, kwenye mifumo ya utawala wa sekta yako ambako haki zako zinatakiwa zipatikane. Kuwa mwenye haki hakuna maana kwamba utapata haki kwenye mifumo mpaka utakaposimama kuomba. Kitabu cha Isaya 61:11. Haki inaombwa, haki inapandikizwa kwenye mifumo. Kama unataka taifa letu liwe la wenye haki, hatuwezi kupata haki kwa kulalama. Isaya 61:11. Tunapata haki kwa kuiomba na kuipandikiza kwenye mifumo ya uongozi, kwenye mifumo ya sekta zetu za kikazi. Tunapandikiza haki kwa kuomba. Elia alikuwa mwenye haki, aliomba. Lakini ukiwa mwenye haki ukakaa pembeni ukalalamika kwamba haki itashuka toka mbinguni kama embe dodo, haiwezekani hiyo. Kwa sababu haki ni kitu cha kiroho, na hali kadhalika dhuluma ni kitu cha kiroho. Kwa watu wengi hawaelewi kwamba haki ni kitu cha kiroho. Wanakaa wanalalamika, wanataka haki. Omba haki, pandikiza haki kwenye mifumo unayotaka. Isaya 61:11. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshavyo vitu vyake, vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Kwa sisi kama waombaji ndani ya taifa hili tunaotesha haki. Kunaweza kuwepo na mifumo dhalimu. Badala ya kupiga kelele sana, piga kelele kwenye maombi, Mungu wa haki. Unaipandikiza ile haki kwenye mifumo kwa matamko ya kiroho, kwa sababu swala la haki ni la kiroho kabla ya kuwa la kimwili. Unaweza kuwa mwenye haki na usipewe haki. Wayahudi walipoona Esther ameolewa, tena akaolewa na mfalme Ahasuero, wakasema tunaura. Kwa sababu hawakupandikiza haki kwenye kiti cha mfalme Ahasuero, Hamani akawapandikizia mabaya. Wayahudi walipompata Esther malikia, mtu wa haki, kaolewa na mfalme Ahasuero, wakadhani watapata haki kwa sababu dada yao au binti yao ni malikia. Wakasahau kuombea kiti cha ufalme kiwape haki Wayahudi walioko Shushani ngomeni. Wakatarajia mema, wakavuna mabaya. Kwa nini? Esther 3 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kwa mfalme akachukua wazo la mtu aliyemsemesha. Kwa wazo la kuua Wayahudi, alikuwa wazo la Ahasuero, lilikuwa wazo la Hamani.
Ndio maana nimesema na narudia tena, usipoombea kiti cha utawala ndani ya taifa, kuna watu watakwenda ukisemesha kinyume na wewe. Kwa lazima muombaji uongee na kiti cha rais, uongee na kiti cha makamu wa rais, uongee na kiti cha waziri mkuu, uongee na kiti cha bunge, uongee na viti vya majeshi yetu ya ulinzi na usalama. Ni viti vile vinawatawala, sio watu. Lazima usemeshe hivyo viti, kiti cha mkuu wa wilaya, kiti cha mkuu wa mkoa. Badala ya kusemesha kiti, wewe unahangaika na mtu, ni makosa makubwa. Muombaji lazima awe na jicho la kimungu. Malkia Esther alikuwepo na Wayahudi wakaandikiwa kufa. Mbona hakuwasaidia? Kwa sababu wenye haki hawakuomba haki kutoka kwenye kiti, kiti kikaamua wafe. Tarehe 13 mwezi wa 12, fyeka Wayahudi wote, vijana, wazee, wanawake na wanaume. Wana haki lakini hawajaomba haki. Kwa kama sisi ni waombaji, tutakaa mahali pa mjinga, tukaacha kuombea kiti, tukaanza kuhangaika na watu, nani kakaa, simpendi, siwezi kumuombea, twafa. Anayeombea taifa aangalie aliyekaa kwenye kiti, anaangalia Mungu akae kwenye kiti. Kwa leo utahangaika na mtu ukasahau kuhangaika na kiti. Mordekai hakuombea kiti, Malkia Esther hakuombea kiti, kikatangaza Esther 3:13, tarehe 13 mwezi wa 12, Wayahudi wote, wazee, watoto, wanawake, vijana wafyekwe wafe. Wana haki. Esther ni malkia, ana haki. Kaolewa na mfalme, ni mme wake. Yule hakusaini kama mme, alisaini kama mfalme wa nchi. Mamlaka aliyonayo anaweza kuua. Mamlaka aliyonayo anaweza kaangamiza. Mamlaka aliyonayo anaweza kauisha, na mamlaka aliyonayo anaweza akafisha. Msisahau hilo. Kwa pale kinachokuua sio mtu, ni mamlaka. Kwa mamlaka ikaandika Wayahudi wote waangamie. Esther 3:13. Naongelea mwenye haki anaporarama na kukataa kuomba. Ni lazima kama kanisa tumwambie Bwana kwenye kiti cha enzi, kiti cha utawala, kiti cha rais, kiti cha makamu wa rais, kiti cha waziri mkuu, kiti si cha mbunge, kiti cha spika, kiti cha vyombo vya ulinzi na usalama, kaa wewe uliye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Bwana. Kitabu cha Yoshua sura ya 5. Wakati Yoshua anakwenda kukabiliana na ufalme wa Yeriko, anamuona mtu mme mwenye upanga kuwili. Yoshua anamuuliza, je, wewe uko upande wetu au upande wa maadui zetu? Akasema, mimi ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Bwana. Kwa kama kuna vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya taifa hili, amiri jeshi mkuu awe ni Bwana wa mabwana. Watafanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini kwa nini kuna mtu kaomba, kaongea na kiti? Lakini bahati mbaya waombaji hatuna mbinu. Lini umepiga maombi ukaombea vyombo vyetu vya ulinzi na usalama? Hatuna programu hiyo ya kuombea hivyo vyombo. Lakini Bwana anajitambulisha yeye ni amiri jeshi. Tunaye amiri jeshi mkuu ndani ya nchi hii, lakini tunaye amiri jeshi mkuu wa kiroho. Ndiye anayeweza kafanya kamanda akasikia sauti ya Mungu. Unaona, tumesoma Matendo ya Mitume 12, kiti kiliamua Wakristo wote wauawe. Akaamua Herode kutenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Matendo ya Mitume 12:1 hadi 19. Watu hawa ni wenye haki lakini wanauawa. Biblia inasema akakamatwa Yakobo akauawa kwa upanga. Kosa la Yakobo ni kutokusema na kiti kisimuue. Watu walianza kushughulika na mambo mengine wakaacha kusema na Herode. Herode akawashughulikia akaanza kuwaua. Kamata akapiga akaua. Watu wakasema waache waende hao. Wakati unakufa wewe, kuna wengine watakuwa wanafurahi umekufa. Ndio dunia ilivyo. Wayahudi walifurahi kuona Wakristo wanakufa. Wakati wewe unaomboleza kwa majanga yaliyokupata, kuna mwingine anasema ngoja akupate. Wakati wewe unalia, kuna mwingine anacheka. Tambua nyakati baba, tambua nyakati baba, tambua nyakati mama, tambua nyakati dada, ili upige magoti sawa sawa. Lakini maandiko mahali hapa yanaeleza kabisa. Matendo ya Mitume 12:5, kanisa likaomba kwa juhudi. Ilikuwa wapi? Hawakutambua kwamba nyakati walizonazo ni nyakati za kuomba.
Wakadhani kwamba nyakati walizonazo ni nyakati za kula, ni nyakati za kunywa, ni nyakati za kupigapiga makelele ovyo ovyo. Wakasahau kuomba. Nataka nikueleze tena mara nyingine, huu ni wakati wa kuliombea taifa letu kuliko jana wala kuliko juzi. Utakapocheza mchezo usioeleweka, Biblia inasema Mithali 21:16, watu wakosao njia za busara watakaa kwenye mkutano wa watu waliokufa. Baba, mama, punguza kulala, nenda magotini, mwambie Bwana hatutakufa. Kanisa lilipoomba, Bwana akaingilia kati, Bwana akaleta msaada. Msaada ulipoingia, jambo kubwa lililofanyika, Mungu akamtoa Petro gerezani. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Omba kwa bidii na uombe kwa wakati. Wakati wanapanga mabaya, sisi tunapanga mema kwenye ulimwengu wa roho. Tunaanza kupangua mafaili. Leo ukipita mtaani unakuta askari wetu wako standby. Kapite mtaani uangalie. Hawalali mchana wala usiku. Lakini wewe askari wa kiroho umelala. Tambua nyakati. Usije ukafikiria hawa wanaolala barabarani wanataka kulala barabarani. Mazingira yaliyopo yanasema kaa barabarani. Na wewe mazingira yaliyopo yanasema kaa kanisani uombe. Isaya 62:6-7, nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza usiku, hawatanyamaza mchana. Wale wenye kumkumbusha Bwana msikae kimya. Lakini wewe utasema, nimepita pale, nimekuta jamaa fulani hivi wamejipanga, wamesimama. Uliwahi kuwaona mwaka jana? Majira yamebadilika, nyakati zimebadilika. Hizi ni nyakati za mguu pande mguu sawa kiroho. Naongea na waombaji. Kama wao wanapanga ratiba zao, na wewe panga ratiba yako. Kama wao wanasimama katika zamu yako, na wewe simama zamu yako. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, maana huu ni wakati wetu wa kuomba, sio wakati wa kupanga maferi ya ghasia. Naongea na muombaji. Kwa muombaji lazima aombe. Anapambana na mazingira ya hatari, hatarishi. Lakini dada, baba, mama, ukikataa kuomba, utaona thamani ya maisha yako. Andika, maombi ya juhudi ni maombi yaliyoombwa kwa wakati. Na thamani ya maombi hayo ni kuomba kwa wakati. Thamani ya maombi ni bidii uliyoweka ndani mwake. Narudia tena, thamani ya maombi ni bidii uliyoomba, ni bidii uliyoweka ndani mwake. Unaweza ukaomba goigoi, unaomba bila kuweka thamani. Thamanisha, weka thamani ya maombi, add value. Usiombe tu kwa sababu watu wanaomba, omba kimkakati. Nimekupa maeneo ya kuombea: kiti cha rais, kiti cha makamu wa rais, kiti cha waziri mkuu, kiti cha spika, kiti cha wabunge, kiti cha majeshi yetu ya ulinzi na usalama, viti vya wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Wana maamuzi. Wanaweza kuamua vibaya tukakaa vibaya, na wanaweza kuamua kwa busara tukakaa kwa busara. Thamani ya maombi ni bidii uliyoweka ndani mwake. Kama unaomba, ongeza thamani ya maombi yako. Hatujawahi kuombea majeshi yetu, sasa yaombewe. Narudia tena, hujawahi kupiga magoti kuliombea jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la usalama, si jeshi la watu gani. We omba, ndio wakati wako. Kama unafikiria wale jamaa watakwenda bila roho wa Mungu, wanaweza kufanya chochote. Mimi naongea na muombaji. Kwa msisitizo wangu wa kuomba ni kuombea hizi position, kuombea nafasi za maongozi. Walipoomba wakaombea kiti, mfalme hakulala. Kasome Esther sura ya 5, kasome Esther sura ya 6, kasome Esther sura ya 7, kasome Esther sura ya 8. Yale maombi yalibadilisha mpaka na ratiba ya usingizi ya kiti cha mfalme. Wakati mfalme anataka kwenda kulala, akasikia hapa silali, akaomba niletewe mafaili hapa nisome. Katika kupitia mafaili akagundua kuna watu wabaya walimshauri vibaya. Anauliza, huyu mtu anaitwa Mordekai, mbona miaka imepita hajapandishwa cheo, kumetokea kitu gani? Akamwambia mzee, katupwa kule barabarani.
Lakini kilichofanya mfalme asome mafaili, areview, akumbuke, ni maombi ya watakatifu. Kuna sisi wana wa Mungu tukiomba, kuna jambo linaweza kutokea. Tunaweza kufanya yale ambayo unaona yamekaa vibaya, watu wakayarudia, watu wakayachambua, watu wakayaweka vizuri, tukaendelea na maisha. Esther alikuwa rejected, kaolewa, hana sauti, yuko ndani ya nchi yake, yuko ndani kwenye ndoa, hana sauti. Unaweza ukawa ni mwananchi huna sauti kwa sababu hujapaza sauti. Siku ukipaza sauti yako mbele za Bwana, Mungu atakupa sauti katika nchi yako. Niite nami nitakuitikia. Unaweza kuwa kwenye nchi yako na una sauti kwa sababu hujamuomba Mungu atoaye sauti akupe sauti. Hiyo ni Yeremia 33:3. Omba Mungu akupe sauti. Bwana anasema utaita naye atasema naam mwanangu. Lakini lazima uombe Mungu akupe sauti. Chakula unachokula wewe hakitoki mbinguni, kitoka kwenye mifumo. Injili ya Luka 18 mstari wa kwanza, imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Unapokuwa una dharura, omba kwa dharura. Ndani ya taifa letu tuna emergency case. Kwa usitegemee kwamba utaomba kwa ratiba yako uliyoizoea. Tunafanya maombi ya emergency, tunaomba kwa dharura mpaka haki ipatikane. Kwa maombi ya dharura yanaombwa kidharura dharura. Ni tofauti na maombi ya siku zote, unashughulika na emergency. Ulikuwa uombei kiti cha rais unakiombea. Ulikuwa uombei kiti cha majeshi unakiombea. Ni dharura, ndivyo inavyotakiwa. Sijajua kama umewahi kutafakari kwamba mzinga, bomu, risasi vimetengenezwa kumuua mwanadamu. Uliwahi kutafakari hivi? Tafakari vizuri. Kwa unapoona limzinga limekaa ni kwa ajili yako baba. Bomu ni kwa ajili yako. Ndio dunia ilivyoundwa. Sasa omba sana bomu lisiwe juu yako. Kwa usije ukafikiria silaha zile zimetengenezwa wanadamu kuwa wanyama. Hapana, to kill people. Mwanadamu alishavurugika toka Edeni. Mtu wa kwanza kuua anaitwa Kaini, mmesahau? Kamuua mdogo wake, ndugu yake. Tangu siku hiyo watu wanatembea na sime. Nenda Injili ya Luka 22, Petro kwenye maombi ya kuacha upanga. Yuko kwenye maombi, kwenye ibada, ana sime, ana silaha. Walipokuja kumkamata Yesu akamgecha mtu, akakata sikio la mtu. Ameokoka, mwenye haki, lakini na sime hajasahau. Sasa ukitafakari kwamba hizi silaha zimetengenezwa kwa ajili ya kumwangamiza mwanadamu, roho ya Kaini. Kwa mwanadamu alipomwaga damu ya kwanza ni Kaini alimwaga damu. Mungu akasema biashara ndiyo hiyo hiyo, auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Unapoona damu zinamwagika popote kwenye familia, popote kwenye ukoo, popote kwenye kabila, popote kwenye taifa, hiyo ni laana. Damu ya mtu sio damu ya kuku. Kwa Kaini akamwaga damu ya Habili, inapiga kelele. Bwana anasema damu ya ndugu yake inanililia huko iliko. Kwa damu kazi yake ni kulipa kisasi, lakini damu ya Yesu inaondoa kisasi, na kisasi ni tofauti na dhambi. Unaweza ukasamehewa dhambi, lakini kisasi kisiondoke. Anasema napatiliza kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne. Ndugu yangu mpendwa, kuomba kwa bidii. Watu wengi wana maombi ambayo hayajaongezewa thamani. Waombaji wanaweza wakawepo wengi, lakini aliyeomba maombi kwa zamu alikuwa ni Elia. Mtu wa mwisho tunamaliza naye anaitwa Habakuki. Kitabu cha Habakuki sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 14. Biblia inasema sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako nami nikaogopa. E Bwana, fua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Kwa Habakuki anaomba.
Ukianza kusoma Habakuki sura ya kwanza, sura ya pili, Habakuki analalamika. Anasema, e Bwana, nilie hata lini wewe usisikie kusikia? Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu uko mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Hiyo ni Habakuki sura ya kwanza mstari wa 4. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani, kwa maana watu wabaya humwangamiza mwenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu itapatikana. Hukumu ikipatikana imepotea. Kwa masuala ya udhalimu, masuala ya udhalimu kwenye mifumo hayakuanza leo. Lakini hapa tunamuona Nabii Habakuki anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nami nitaomba, nitalia, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia Bwana, jinsi atakavyonijibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Hiyo ni Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Kwa anasema nitasimama, nina malalamiko, lakini nitasimama mbele za Bwana. Kweli wa Kristo, kweli wana wa Mungu, kweli taifa letu tuna malalamiko. Tunayapeleka wapi? Mbele za Bwana. Narudia tena, huu sio wakati wa kurusha mawe. Narudia tena, huu sio wakati wa maandamano. Narudia tena, huu sio wakati wa machafuko. Huu ni wakati wa kuomba. Tunaitafuta njia ya busara. Tunaitafuta njia itakayotutoa hapa tulipoanguka. Hatuwezi kujenga tofali la uovu juu ya uovu. Hatuwezi kujenga tofali la msiba juu ya msiba. Hatuwezi kujenga tofali la machafuko juu ya machafuko. Lazima twende magotini. Anasema Bwana, nitasimama katika zamu yangu. Wewe popote ulipoomba, itakieni amani Tanzania. Itakieni amani Tanzania. Katika amani yake mtapata amani. Katika amani yake mtastawi na kufanikiwa. Inua mikono yako juu. Baba, katika damu yako Yesu Kristo, tunaita amani yako, tunaita baraka zako, tunaita ukuu wako, tunaita nguvu zako. Robo shakara makasairabo. Baba mtakatifu, wewe ndio uliyeiweka Tanzania, nami naiweka Tanzania mbele zako Baba. Ora makasakaraba, ora bako takasaka, ondarabako sakaraba, indarabako sakaraba, riandarabako sakaraba. Baba, kumbuka leo rimbo toko sakaraba. Baba, nakusihi, ponya kiti Bwana, kiti cha taifa letu, kiti cha Tanzania, kiti cha urais Bwana. Tunapandikiza roho ya haki, roho ya amani ikae juu yake kwa damu ya Yesu Kristo. Ramba kantaramako riandarabako sakaba rindarabaka sakaraba. Taifa hili Baba leo naliweka mbele zako. Wewe ni Mungu mkuu, jemedari wa majemedari. Tembea Bwana siku ya leo. Oramakasakaraba rimbatakaramakoraba. Na batilisha Bwana kila shauri baya, shauri la kuzimu, shauri la ghasia, shauri la vifo halitasimama Bwana juu ya taifa hili Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo. Onekana Baba, onekana Mfalme, onekana Jehova. Inda rabakasa, imimine damu ya Bwana Kondoo. Tamka juu ya kila mkoa, tamka juu ya kila wilaya. Funga makano ya mauti, funga makano ya wachawi, funga makano ya ghasia, funga makano ya dhambi. Omba mbele za Baba. Orabakasakaraba, ondarabakotakaraba, ondarabaliandarabasika. Tunaita damu yako Baba, tunaita damu ya thamani, tunaita damu ya uponyaji, tunaita damu yako Mfalme. Tembe ya Bwana wa uzima. Orabakasakaraba, ondarabakosakaraba, riandaraba sandaraba. Omba moto wa Mungu, tunakatiria mbali kila roho ya kuzimu, kila roho ya mauti, tunakatiria mbali Kila machafuko ndani ya taifa letu. Na kusihi Baba, wewe ni Mungu mkuu, ponya kiti chetu, kiti cha urais, ponya kiti chetu, kiti cha ubunge, ponya viti vyetu, kiti cha makamo, ponya viti vyetu, kiti cha waziri mkuu. Baba, hivi ni viti uliviweka kwenye mifumo ya utawala wa taifa hili. Baba Mungu mkuu, bila kujali ni nani, Baba nakulilia, naomba damu yako Yesu ikaonekane leo. Onekana mfalme, onekana Bwana wa mabwana, onekana Mungu mwenye nguvu, onekana niko ambaye niko, onekana jemedari wa majemedari, onekana simba kabila la Yuda. Tunakuita Bwana siku ya leo, tunaita damu yako mfalme, ukaonekane mwamba Mungu mkuu, ponya taifa letu. Na kulilia Baba, na achilia Bwana, naondoa mauti sasa, haitakaa juu ya taifa. Tunafuta kalenda, kalenda ya kuzimu, kalenda ya mauti, kalenda ya kaburi, haitasimama sasa. Hatutamwaga damu, damu za watoto wetu tunakataa Bwana. Roho za visasi na roho za malipizi zisiwe juu ya watu. Mungu mkuu, wewe ndiye hakimu yetu, ukamiliki sasa, ukaamue kwa haki. Rinkaramasaka orabako sakaraba, naliweka taifa hili, naweka watoto wako, naweka maisha yao, na kuomba e Bwana, tembea Bwana jioni ya leo. Tatira makosa orabakasakaraba orabakasakaraba ondarabakosakaraba. Ponya Dar es Salaam, ponya mikoa yetu, ponya wilaya zetu, na mimi na damu yako, kiti chako cha rehema kikatawale kila mkoa, kiti chako cha rehema kikatawale kila wilaya, kiti chako cha rehema kikatawale kila kijiji, kiti chako cha rehema kikatawale kila mkoa. Na achilia Bwana rikatakarama saira mabaya Bwana tunaondoa juu ya taifa, tunaita amani yako. Tawara mfalme, tawara Bwana mabwana. Ni wakati wetu, ni wakati wa kuomba. Tunaachilia neema, achilia neema, achilia rehema za Bwana ziwe ndani ya taifa yetu. Mungu arehemuye, aturehemu Bwana. Rika sakaraba, tunakuita Bwana, sikia kuomba kwetu, sikia dua yetu, isikie Tanzania wanaokuita Bwana. Mungu mkuu, mifumo yako ukairejeshe leo. Raka sakarama rikotokorobosera rika makorama. Nakulilia mfalme, nakulilia Bwana mabwana, nakulilia Mungu mkuu, nakulilia jemedari wa majemedari, wewe unayetawala na kumiliki, ukaonekane jioni ya leo katika jina la Yesu. Na kabisa taifa hili mikononi mwako Baba. Tawara mfalme, tawara mwenye nguvu, tawara Bwana waweza, tawara nikambaye niko. Ora masaka ramba taka saira orabako saira rimbo toko saira orama kaira bore. Tunakabidhi taifa hili, kila mtu anayesikia, na achilia roho ya maombi, iwe kwa vijana, iwe kwa wazee. Baba Mungu, leta roho ya rehema, lirehemu taifa hili, turehemu Bwana. Bwana mfalme, walio na vilio ponya vilio vyao, walio na machungu ponya machungu yao. Mungu mkuu, naliweka taifa hili, wanaume na wanawake, naweka mbele zako. Wewe ndiye Mungu uliye mganga mkuu, uliye mponyaji, Jehova Rafa. Ponya taifa hili, ponya Bwana. Rikataka sakarama rikotoko sakaraba. Na kuomba Baba, siku hizi 30 tusikie e Bwana, tusikie e mfalme, tusipatwe na mabaya. Ninaachilia baraka yako, ninaachilia ulinzi wako, ninaachilia uponyaji wako. Kila aliyekubali neno hili apokee majibu sasa. Bwana ukamwangalie, asiangamie yeye wala watoto wake wala mali zake. Naziweka wakfu, naziwekea ulinzi. Wewe weka ukuta wa moto sawa sawa na Zekaria 2:5, ukawalinde wawa ndani ya ukuta wa moto. Linda taifa hili, malaika wako walindao. Zaburi 91:10, mabaya yatatupata, nami nakataa mabaya yasiwe juu ya taifa hili. Simama Bwana mabwana, ponya taifa hili kwa damu yako, kwa damu ya thamani. Uwe ndiye amiri jeshi mkuu, uwe ndiye mtawala wa majeshi yetu. Tawara Mungu, ulisimama na Yoshua wakati anaingia Yeriko. Simama na Watanzania hawa, ukawe Bwana jemedari Wape moyo wa rehema, wape moyo wa rehema, wape moyo wa rehema, wape moyo wa rehema, wape moyo wa rehema. Leta moyo wa rehema, ikatawale Baba, onekana juu yetu, onekana mfalme, onekana Mungu wa rehema, onekana Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, Mungu mkuu, jemedari wetu. Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Mtazamaji, nina imani umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4 hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 hapa hapa Upendo TV. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada. Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote